Mashujaa waliosimama kumtetea Mungu walipitia majaribu makubwa, wala hawakurudi nyuma. Vijana watatu nchi ya Babeli hawakusujudia sanamu, walikuwa tayari kuangamia kuliko kumuasi Mungu. Vijana watatu nchi ya Babeli hawakusujudia sanamu, walikuwa tayari kuangamia kuliko kumuasi Mungu. Oh, Kristo ni gharama, sio jambo la mchezo rafiki, yahitaji kujikana nafsi, kubeba msalaba. Mambo mengi utapitia, mengine ya kukatisha tamaa. Simama kwa ujasiri, mwite Yesu, ataonekana kwako. Oh, Kristo ni gharama, sio jambo la mchezo rafiki, yahitaji kujikana nafsi, kubeba msalaba. Mambo mengi utapitia, mengine ya kukatisha tamaa. Simama kwa ujasiri, mwite Yesu, ataonekana kwako. Danieli mtumishi wake Mungu alisimama imara, hakutishwa na sheria ya mfalume ya kutomwabudu Mungu wake. Wakati mwingine tunajaribiwa hata kuivunja Sabato, tupate kazi na mamlaka duniani, twaikana imani yetu. Wakati mwingine tunajaribiwa hata kuivunja Sabato, tupate kazi na mamlaka duniani, twaikana imani yetu. Oh, Kristo ni gharama, sio jambo la mchezo rafiki, yahitaji kujikana nafsi, kubeba msalaba. Mambo mengi utapitia, mengine ya kukatisha tamaa. Simama kwa ujasiri, mwite Yesu, ataonekana kwako. Oh, Kristo ni gharama, sio jambo la mchezo rafiki, yahitaji kujikana nafsi, kubeba msalaba. Mambo mengi utapitia, mengine ya kukatisha tamaa.
Onekana kwako. Simama kwa ujasiri, mwite Yesu, ataonekana kwako. Simama kwa ujasiri, mwite Yesu, ataonekana kwako.
Tulianza wakati wa mchana tunaangalia neema ya Mungu, tukaangalia sehemu muhimu sana ya tambua asili yako. Ujitambue wewe umetoka wapi hasa, wewe ni nani. Ukianza kujitambua ya kwamba wewe ni nani, utajua namna ya kuishi, utaelewa uishi vipi. Tuliona kwamba Ukristo ni kati ya dini ambazo zimekuwa zikipitia changamoto kila wakati. Nimejaribu kuwaeleza Wakristo walioko hapa na popote wanaposikiliza ya kwamba wasije wakafikiria ya kwamba kuna siku Ukristo utakuwa na amani. Amani yetu itatokea wakati Yesu Kristo atakapokuja. Lakini kabla Yesu kuja tuko vitani. Haleluya. Biblia inasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, mpate kuzishinda hila. Kwa nini unaambiwa vaa silaha? Ni kwa sababu tuko katika vita, tunapigana. Lakini kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatutumii, tunapambana katika roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo atakapoanza kuelewa vita ya kwake sio ya nguvu, ataanza kutumia silaha sahihi. Na niliwaambia ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza. B yake katika tambua asili yako. Wewe umetoka wapi? Wewe ni mtu kutokea wapi? Tunaendelea kuichambua vizuri na tunakwenda kuangalia sehemu ya pili muhimu sana inayoitwa siri ya neema ya kazi. Siri ya neema ya kazi. Ninaamini Mwaura sijakuacha. Sijakuacha, tuko sawa.
Hapo niko sawa mwalimu.
Ile ya kwanza ndio ilikuwa ngumu.
Iko sawa.
Ile ya kwanza.
Secret of grace of work.
Na ile ya kwanza tambua asili ya kwako.
Identify your origin ama identity.
Sawa sawa, uko vizuri. Sasa sikuachi sasa. Tuko sawa sawa. Asante sana. Unapojua ya kwamba wewe ni nani, nimesema mchana hivi, ukiona vitu haviendi sawa, kuna mahali kuna makosa yamefanyika. Tukirekebisha tulipokosea, tutaanza kutembea vizuri. Kwa sababu naongea na kizazi hiki cha sasa hivi, napenda kutumia sana lugha ya technology tulionayo sasa hivi. Ukiona kompyuta yako iko slow, mara nyingi unatakiwa uscan kompyuta. Either utoe virus au utoe files ambazo hazitakiwi. Kama umenielewa nipungie mkono. Unapoona simu yako haifanyi kazi vizuri, umejaribu kila kitu kimeshindikana, hata kama ni kompyuta yako, tunaambiwa kwamba inatakiwa to restore kwenye factory settings. Tuko sawa? Sasa niwaruhusu kitu kimoja kwenye mahubiri. Mimi nikihubiri ninapenda ukifikia sehemu ambayo nimekuacha, unaruhusiwa kushout kwamba umeniacha, rudi. Kwa sababu mimi sihubiri ili tu nihubiri, nahubiri ili uelewe. Haleluya. Kwa hiyo ukiona nimekuacha mahali, sema rudi, nitarudi, ili tuende sambamba. Sikiliza. Katika Waefeso sura ya 2 fungu la 10 tumeambiwa tumeumbwa katika Kristo Yesu. Tuko sawa? Tumeumbwa katika nani? Kristo Yesu, ili tuweze kutenda matendo mema. Mara nyingi ninapoongelea matendo mema, watu wanaanza kufikiria amri 10 za Mungu. Is more than that.
Na leo nisikilize, sitaongelea amri 10 za Mungu kwa sababu unazijua tayari. Nataka nikwambie upande mwingine uanze kuelewa. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ukianza kuelewa jinsi ulivyoumbwa, utajua ni wapi upate nguvu zako. Rudia kidogo Waefeso 2 fungu la 10. Kuna sentence nataka twende hatua kwa hatua tuzielewe vizuri hapa.
Inasema mwalimu, maana tu kazi yake
Maana tu kazi yake
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa kama ulikuwa unasoma Biblia na kuambia sasa hivi funga ili usikilize vizuri uanze kuelewa. Na mimi nataka niwaulizeni maswali tuone tunakwenda sambamba. Je, ulikuwa unajua ya kwamba wewe uliumbwa katika Kristo Yesu ndipo ukaingizwa ndani ya mwili ulionao? Ah? Naongea na watu au na binadamu? Okay. Wakati Mungu anatengeneza, anafinyanga. Nataka twende vizuri hapa. Wakati Mungu anatengeneza mtu, alitumia hewa au alitumia udongo? Aha. Je, kabla ya Mungu kufinyanga, huu mwili au huo udongo ambao umeumbwa ukiwa na sura ya mtu, ulikuwepo au haukuwepo? Ha? Udongo ulikuwepo, ila hiki kilichoundwa kilikuwa hakipo. Biblia inasema akapulizia puani pumzi ya uhai. Tuko sawa? Pumzi ilitoka udongoni au kwa Mungu mwenyewe? Je, hii pumzi ilikuwepo au haikuwepo? Ilikuwa ndani ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Na Yesu ni nani? Kwa hiyo kabla ya wewe hujaingia ndani ya mwili, ulikuwepo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Sijui kama inaingia akilini hapo sasa. Ndio sababu hata ukifa wewe, na hii ndio ilitokea katika madhehebu ya Kikristo, wakachanganyikiwa. Wakadhani kuna mahali watu wanakaa wakifa. Walikosea hapa. Wewe unapokufa, mwili wako tunaupeleka wapi? Roho yako inaenda wapi? Ile pumzi inamrudia nani? Tuangalie vizuri. Wakati wa ufufuo ni kitu gani kinaumbwa upya? Ni pumzi au ni mwili? Aha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Sisi tukazi tuliumbwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Huwezi kumsikia Mungu anasema ninatengeneza pumzi nyingine. Anakuambia hapana. Kwa nini? Ili uweze kubadilika, ili roho yako izaliwe tena ni sasa, sio wakati wa ufufuo. Biblia inasema sisi hapa, sisi lazima tuzaliwe mara ya ngapi? Na anasema ni kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Alafu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Anakuambia kuna vitu vingapi? Viwili tofauti, kuna mwili na kuna roho. Wewe ndani ya mwili wako, katika huu mwili wako umemrithi baba yako na mama yako, lakini ndani ya roho yako umezaliwa na Mungu. Identity. Ukijua hii, Mwaura, ukijua hii, hata ukiona mchawi huwezi kumkimbia. Utamkimbia kama hujui identity. Haleluya. Haleluya. Wakati nakuja hivi, tuko na huyu pamoja na mke wangu, nilikuwa naendesha. Kuna mahali nilikosea. Tanzania tuko strict sana kwenye habari ya speed. Nadhani mmesikia hiyo habari. Sasa kuna mahali nilikosea. Nilitembea mwendo ambao sio. Polisi akanisimamisha au akaniuliza, mbona unasimama? Nikamwambia nimekosea. Nimetembea mwendo ambao sio.
Na kweli wakati natoka nilikuwa niko kwenye speed ya 140, kwa hiyo nikakuta kibao cha 50. Kwa hiyo mpaka nishuke nifike 50, kwa 140 huwezi ukashuka ghafla ukafika 50, haiwezekani. Kwa hiyo najaribu kushuka, nashuka, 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 lakini akanikamata, nafikiri nilikuwa kwenye 70 hapo. Kwa hiyo alipokuja akaniambia unakimbia sana, nikamwambia ndio. Umekosea? Nikamwambia ndio nimekosea. Sasa unambishia polisi? Yeye ana kamera, amekumulika, amekuona, unakataa nini? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Nikamwambia kwa kweli unisamehe sana, ninajua kabisa nimekosea, ninaomba unisamehe. Akasema hakuna kusamehewa, hakuna kabisa, hakuna. Nikamwambia ninachokuomba ni kwamba unisamehe, lakini kukosea ninakubali kabisa, nimekosa, spidi niliyotembea sio. Akaniambia hakuna kukusamehe, leta leseni yako. Na Tanzania ukishamkabidhi askari leseni umefika mwisho wa kunukuu, hakuna njia nyingine. Mwaura, hiyo ni end of quote. Nikachukua ile license nikampatia. Nilipompatia akasoma, akacheka. Yaani baada ya kuona jina akacheka. Nafikiri mmeelewa mpaka hapo. Aliposoma tu jina akacheka, akasema basi tembea taratibu bwana, usikimbie sana, endelea na safari. Kuna mwingine nakumbuka aliwahi kunikamata hivyo, nilikuwa niko simple simple. Hawa ndio walinikamata jana wakapiga picha na mimi nikiwa, wanaelewa wenyewe, haikuwa vizuri sana. Kuna wakati nilikuwa nimevaa hivyo hivyo simple simple tu, t-shirt na nini, simple kama mlivyoniona jana. Kuna siku nilikamatwa hivyo hivyo. Yule bwana akaniambia wewe nani? Nikamwambia mimi naitwa mchungaji David Mmbaga. Akaniambia acha uongo. Sio. Nikamwambia ndio mimi. Akasema hapana. Huyo video zake ninazo hapa. Sasa kumbe paka namba yangu ya simu anayo askari. Akaniambia ngoja nione. Akashika simu akapiga. Alipopiga inaita, sema nimekubali. Sasa siku nyingine vaa koti na tai. Sikia, kwenye maisha tumeteseka, tumehangaika kwa sababu hatujaelewa tumeumbwaje. Ngoja niongee na kina mama kidogo, akina mama na madaktari, lakini naongea na akina mama na madaktari. Wanaume sikilizeni tu, itawasaidia. Sikia, matumbo ya akina mama, tumbo la uzazi liliundwa kwa ajili ya kubeba mimba ya Yesu. Sisi wote tuliozaliwa na wanawake tumepitia mgongo wa Yesu, tukaenjoy hilo tumbo, lakini halikuundwa kwa ajili yetu, liliundwa kwa ajili ya Yesu. Sisi tuliofuata wote tuliozaliwa na mwanamke tumepita tu kwenye mgongo wa Yesu, lakini lile tumbo ukiliangalia biologically liliundwa special kwa ajili ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kaangalie vizuri, madaktari mlioko hapa na akina mama, mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama yake, damu ya mtoto na damu ya mama haziingiliani. Kama umenielewa nipungie mkono. Nenda ukaangalie vizuri. Ndio maana mama anaweza akawa blood group O negative, mtoto akawa A positive, na wala haziingiliani kabisa kabisa kabisa. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu ilikuwa imeandaliwa Mwokozi wa ulimwengu azaliwe, damu yake isiingiliane na damu ya Mariamu, ili tuokolewe kwa damu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, Mungu akakuunda, akakutengeneza vizuri, akatengeneza mwili wako ili wewe ukae ndani yake, ukakaa humo ndani ya huo mwili. Anasema kuna kazi alikutengeneza ili ukija duniani uzitende hizo kazi. Mfano, Mnaona hapa nilipo eh? Si mnaniona wote? Nimeshika kitu gani? Ua. Hapo chini kuna kitu kimebebea ua, si ndio hivyo eh? Kiko hapo chini hapo. Naomba nipate shemasi mmoja hapa anayejua kunyanyua hii kitu. Hakuna mpaka sasa hivi. Hebu jaribu kunyanyua hili ua tuone. Taratibu taratibu. Linyanyue watu walione vizuri. Nyanyua mpaka juu. Nyanyua juu kabisa. Mmeliona hili ua lilivyo eh? Mmeona hii kitu iliyoko chini yake hii eh? Iliundwa kwa ajili ya kazi fulani. Sasa ione imebebea ua. Niwaulizeni swali. Tukikosa sehemu ya kuwekea mudhokoi, habari ya jioni, au mokimo, hii inafaa au haifai? Hii kitu hii tukiamua kwamba tuwekee githeri, githeri inakaa au haikai? Itakaa. Lakini swali, je, iliundwa ili iwekee githeri? Iliundwa ili iwekee kitu gani? Sisi habari ya kuwekea githeri tumeunda sisi wenyewe. Lakini aliyetengeneza lengo lake ilikuwa ni kuwekea kitu gani? Ndiyo maana tumbo lako lilitengenezwa na Mungu ili liingie matunda, lakini wewe ukawekea pombe. Sio kwamba pombe haitakaa, pombe itakaa, lakini halikutengenezwa ili likae pombe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Weka chini. Amekwambiaje? Sasa nisikilize vizuri. Sikia. Mtoto yeyote ambaye amezaliwa duniani hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Mungu alikusudia azaliwe. Hakuna mtoto wa bahati mbaya, hayuko. Ikatokea mama ameshika mimba kwa matokeo ya kubakwa barabarani. Kitendo cha kubakwa ni kibaya, lakini mimba ni halali. Sijui unaanza kunielewa sasa kidogo. Kitendo ni kizuri, lakini mimba ni mbaya. Hakuna. Tatizo ni kwamba imekuja kwa njia mbaya. Lakini huyo mtoto huwezi kujua Mungu kwa nini aliruhusu hiyo mimba ishike. Kwa sababu kuna akina mama ambao wako kwenye ndoa zao wanatafuta watoto na hawajapata. Ila kuna mtu amepita barabarani tu akabakwa akashika mimba. Lakini kuna mtu ameenda hospitali kutafuta mimba, imefanya nini? Imeshindikana. Ndipo utaelewa hakuna mtu anayezaliwa duniani ambaye Mungu hakupanga. Njia yako inaweza kuwa mbaya, lakini kitakachozaliwa ukitunze, kina kazi kimeitwa kufanya. Haleluya. Nije kwenye neema ya kazi sasa. Kila mtu amezaliwa akafanye kitu fulani. Yaani hapo ulipo kuna kazi yako umeitwa kuifanya, na lazima uifanye hiyo kazi. Ukifanya kazi ambayo sio, utajikuta mambo hayaendi sawa sawa. Acha stress, kila kitu kwa ajili yako kiliundwa tayari. Niwaulizeni swali. Kati ya ng'ombe na mwanadamu, nani alitangulia kuumbwa? Kati ya samaki na mwanadamu, nani alitangulia kuumbwa? Kati ya maua na mwanadamu, nani alitangulia kuumbwa? Kumbe kabla hatujaumbwa sisi, Mungu alituandalia vitu kwanza, ndipo akatuleta. Haleluya. Haleluya. Yaani baba yako wa mbinguni anakujali kiasi kwamba kabla hajakuleta alijua utahitaji kitu gani, akakuwekea tayari. Sikiliza vizuri. Mungu hajatutengenezea viti, ila Mungu alitutengenezea miti. Haleluya. Mungu hajaunda meza, ila Mungu alituumbia miti, akatuwekea miti ili sisi tuunde meza. Haleluya. Angalia sasa, Kila kitu unachokihitaji kumbe kimewekwa tayari. Sielewi mtu anayesema pastor, natafuta ajira. Huwa nawauliza, una uhakika gani ya kwamba Mungu alikuumba wewe ili uajiriwe? Unasema nimeomba ajira mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila nikienda interview sipati. Na mimi nakuuliza, una uhakika gani ya kwamba wewe uliumbwa na Mungu ili uwe na ajira, uajiriwe na mtu fulani? Huenda kuna mahali unakosea. Mungu alikuumba wewe ili uajiri watu, sio ili uajiriwe. Kama unanielewa nipungie mkono. Kazi unayoifanya wewe ndiyo ambayo Mungu alikuita uifanye kweli. Nimetoa mfano wa hii. Hii inaweza ikaingia wali, inaweza ikaingia mudhokoi, inaweza ikaingia githeri, si ndio hivyo? Lakini hivi ndiyo kazi yake hasa. Unaweza ukanitazama ukasema mchungaji mimi sikuelewi. Utanielewa mbele ya safari. Kama kuna kitu cha kuomba, usimuombe Mungu ajira, muombe Mungu neema ya kazi. Badilisha maombi unavyoomba wewe. Maana unaomba ajira, Mungu anakuangalia sema, katika neema nilizogawanya, huyu sikumpa neema ya ajira. Kuna watu nimewapa neema ya ajira, lakini sio huyu. Huyu neema niliyomwachilia kwake ni neema ya kuajiri wengine. Laiti mwanangu angefunguka akili, angeanzisha kampuni badala ya kusubiri kuajiriwa. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono sasa na tabasamu kubwa. Maana naongea na mtu ameenda interview 10 hapa. Achana na interview. Wewe ulishaambiwa sio wa kuajiriwa. Haleluya. Naongea kitu kigumu, ni kigumu lakini ukimeze kikusaidie. Nilisema haya makambi ukija ukaondoka kama ulivyokuwa, tutakuwa tumekukosea. Inatakiwa uondoke na mtazamo mwingine. Nione hivi nilivyo, uniache hivi hivi. Sifundishi kitu ambacho sijakipitia personally. Hiki ninachokuambia nimepitia. Hapa tu nilivyokuja hapa, nimekutana na binti moja, pastor anamfahamu. Yuko hapa. Huyo binti anaishi hapa, nadhani anasali hapa. Mimi nimefundisha kwaya yao, nimemfundisha kwaya huyo binti yuko hapa. Mpaka amenikumbusha wimbo niliotunga. Mimi nilikuwa nacheza piano, nilikuwa natengeneza sauti na kupangilia, mimi nilikuwa na train vocal. Lakini Mungu akaniambia, sijakuita kupiga piano, nimekuita kuhubiri, ondoka hapa. Wewe umeitwa kuwa nani? Tulikuwa tunaenda na kwaya, tunakwenda na kwaya mahali maeneo mbalimbali. Hii Jericho mnayosema, nimekuja hapo Jericho na kwaya hiyo hapo, mimi ni mwalimu wa kwaya mpaka hapo Jericho hapo. Tunaimba. Lakini unakuta baadaye mzee wa kanisa ananifuata ananiambia, mwalimu, unaonaje utupatie somo la kufungua Sabato? Namwambia mimi ni mwalimu wa kwaya. Sema sawa, lakini tupatie somo la kufungua Sabato. Ngoja nikwambie, utakimbia, lakini kuna watu wakikuangalia watakuambia wewe ni nani. Haleluya. Hujanielewa. Ngoja nikwambie kidogo uanze kunielewa. Ukiona mtu anakuja anakuambia naomba unipatie 10,000 ya Kenya, lakini mfukoni ukiangalia hata ndururu huna, ujue anakutamkia prophecy. Anakuambia wewe ni wa 10,000. Haleluya. Ukiona mtu anakuangalia anakuambia hivi, mbona unafanana fanana kama pasta pasta hivi, hiyo ni prophecy. Haleluya. Sikia, kila moja kuna namna ameumbwa. Ngoja niongee na wewe ambaye umekuwa na stress kazini, unaona pesa, mshahara unaopata hautoshi. Sikiliza nikwambie, hakuna hata siku moja pesa itatosha. Usije ukajidanganya. Hata kama nikupa milioni 20 za Kenya sasa hivi hapa, ukiangalia mahitaji yapo mengi. Nataka nikupe siri ya maisha. Mungu akikupatia kazi anakupa neema ya namna ya kutumia mapato.
Acha habari ya kusema pesa haitoshi. Badilisha maombi, piga magoti, mwambie Mungu, nipe neema ya matumizi. Haleluya. Mwambie Mungu, nikiangalia mambo hayaendi, nipe neema nitumieje hii pesa nayoipata. Mungu atusaidie sana. Kila mmoja aliyeko hapa, Mungu hajakuleta duniani kwa makosa. Kuna kazi umeitwa kufanya. Na Mungu wetu jinsi alivyo, hajui kuwahi wala kuchelewa. Wewe mwenyewe wewe. Yaani hata kama utatimiza makusudi ya Mungu kwa miaka 5 ukafa, kwa Mungu anapiga tiki. Ngoja niiweke vizuri. Mnamfahamu Samsoni? Jamani, mnamkumbuka Samsoni? Mnajua ile ndume ilitimiza makusudi ya Mungu mwishoni? Wakati inaishi ilikuwa tu inasumbuka sumbuka barabarani tu. Yule naye alikuwa ni aina nyingine ya mtu, Mungu anajua mwenyewe. Ningeitwa kwenye interview ya Mungu kwamba tutafute waamuzi wa Israeli, Samsoni nisingemuita kwenye ile kazi. Si mnamfahamu Samsoni vizuri? Mnajua ilikuwa ni bure kwa aina yake. Yaani watu wanaweza kukuona bure, lakini Mungu anakuona mtu fulani. Haleluya. Mwishoni kabisa ametobolewa macho, ndipo anaingia kwenye nyumba, anatimiza makusudi. Kwa nini alizaliwa? Anasema mnataka nicheze vizuri eh? Shika nionyeshe nguzo mbili za nyumba hii. Anasema hii hapa, akashika. Na nyingine hii hapa, akashika. Anaomba kimoyomoyo. Nisikilizeni hii pointi iwasaidie kwenye maisha. Kama kuna maombi yenye nguvu ni maombi ya moyoni. Hii maombi tunayoomba huku tunaongea watu watusikie, yamejaa usanii mwingi sana. Maana unapoomba ili watu wakusikie, unataka upangilie maneno watu waguswe. Si ndio hivyo eh? Yehova Yire, uliyegawanya bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita. Baba, wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Usanii mwingi. Nikwambie, maombi yenye nguvu ni yale ambayo unaomba hakuna anayekusikia. Maana pale unakuwa mkweli mbele za Mungu. Akashika huko, akashika na huko. Akasema, Mungu, nakuomba kwa mara hii tu unirudishie nguvu zangu. Ili Samsoni ni mkweli mpaka nampenda. Kwa hapa ndipo nilipompenda. Akasema, cha kwanza tamaa yangu Mungu, nilipe kisasi kwa macho yangu haya mawili. Yaani mwanaume kama mimi natobolewa macho kweli hivi hivi? Hapana. Nataka nilipize kisasi kwa macho yangu haya. Lakini cha pili, nataka nilipe kisasi kwa Wafilisti hawa. Saa ile ile Roho wa Mungu akamshukia. La mwisho linaanguka. Huokoti hata nywele. Watu wote wamekwisha. Nisikilize. Kama kuna kitu na kitamani Mungu akiingize katika akili yako, ni bora ukaishi miaka 2 ukitimiza makusudi ya Mungu kuliko